Dakika ni 24 tayari zimekwisha kuondoka toka ilipotimu majira ya saa 3 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Nikukaribisha msikilizaji ambao unanisikiliza kwa hivi sasa kutokea hapa Unguja, lakini pia kama unanisikiliza vyema kabisa kutoka kule kisiwani Pemba. Hii ni Bahari FM na ukweli wa mambo ndio kipindi ambacho kiko kwa hewa kwa hivi sasa. Mwelewa kumsikiliza Rukia Ramadhan akikwambia kukupenda sana, na ambaye ametufikisha mpaka time hii. Kwa hiyo natumai amepata nafasi ya kuweza kuenjoy na taarab ya enzi hizo. Kwa wale vijana wa miaka hiyo ambao kwa sasa ni wazee, nafikiri watakuwa wanafahamu zaidi na kuburudika na vibao vya namna hii sambamba na ujumbe maridhawa kabisa. Kila siku ya Jumamosi muda na wasaa kama huu huwa tunakutana hapo katika kipindi cha Ukweli wa Mambo. Lengo halisi sasa ni kuweza kufahamu na kujua mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kwa hivi sasa, lakini yale ya kimaendeleo yaliyofikiwa na serikali hasa ya awamu wa saba, changamoto zake na namna ambavyo zinavyoendelea kuweza kushughulikiwa. Kwa hiyo tunakuwa na wageni mbalimbali kama ambavyo tulivyofanya katika vipindi vilivyopita, lakini leo tuko na wageni kutoka Wizara ya Afya. Tunafahamu kwa hivi sasa msikilizaji, janga linaloendelea kuweza kutikisa dunia ni swala la corona, ndio ambayo imekuwa likiendelea kuweza kushika nafasi katika mitandao ya kijamii, lakini dunia nzima kwa ujumla, kutokana na athari ambazo zimeendelea kuonekana kutokana na ugonjwa huo mara baada ya kuikumba dunia. Tumeshuhudia kule China, lakini kwa sasa tunaambiwa hali ni tete zaidi Italy, hali kadhalika pia Iran na baadhi ya maeneo mengine. Kwa hiyo leo tupata nafasi ya kuweza kufahamu kwa kina kabisa kuhusiana na virusi hivi vya corona, ni virusi vya namna gani, vipi vinasababishwa, lakini kama mwananchi vipi unapaswa kujikinga. Kwa hiyo tuko na Bi Halima Ali Hamisi ambaye yeye ni mkuu wa kitengo cha elimu ya afya kwa hapa Zanzibar, lakini vile pia tuko na Ahmed Hani Mohamed ambaye yeye ni afisa habari mawasiliano kutoka kitengo cha elimu ya afya. Kwa hiyo hawa ni wale wale ambao wanahusika kabisa. Kwa hiyo natumai leo tutapata nafasi ya kuweza kufahamu mengi. Mimi naitwa Suleiman Mohamed ambaye atakuwa tuko pamoja kutoka muda huu mpaka hapo itakapotimu majira saa 4 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Lakini bila kuweza kumsahau pia nyuma ya kamera yuko Hussein ambaye pia atapata nafasi ya kufahamu hiki ambacho kinachoendelea hapa kupitia Bahari Online TV. Kwa hiyo kwa vyote ambavyo vinavyojiri hapa utapata nafasi ya kuviona mara baada ya kukamilika kwa kipindi hiki kwa siku hii hapa leo. Karibuni sana. Karibuni sana mgeni wangu.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam, niwatambulisha kiujumla, labda ingelikuwa vizuri zaidi msikilizaji angetamani kuweza kusikia sauti ya kila mmoja akajitambulisha yeye mwenyewe. Kama ni kweli ambao nimewatambulisha.
Mimi mwenyewe binafsi naitwa Halima Alhamisi, ni mkuu wa kitengo cha elimu ya afya, Wizara ya Afya Zanzibar.
Na mimi kwa jina naitwa Ahmed Hani Mohamed, ni afisa habari na mawasiliano kwenye kitengo cha elimu ya afya, Wizara ya Afya Zanzibar.
Naam, kama ambavyo nimemjuza msikilizaji, leo kubwa zaidi tunaangazia kuhusiana na hii virusi ambayo kimsingi imekuwa ikisumbua dunia kwa hivi sasa. Tunazungumzia corona. Karibuni mabara yote imesha kupiga hodi na kuacha athari mbalimbali. Lakini tumeshuhudia pia Asia pamoja na Ulaya ndio athari zimerekodiwa kwa ukubwa zaidi ukilinganisha na mabara mengine. Nasi bara la Afrika ikiwemo Tanzania na Zanzibar kwa ujumla, ugonjwa huu tayari umekwisha kupiga hodi. Mpaka sasa tunaarifiwa kisa kimoja, lakini kwa kuwa nyinyi mpo nitaendelea kutujuza pengine kama kuna kisa kingine ambacho kimeripotiwa mpaka hii leo. Kubwa zaidi kuhusiana na corona. Kwa mwananchi ambaye anasikia tu corona corona kwa watu, hivi virusi ni virusi vya namna gani? Na wengine wanasema ama virusi hivi ndivyo vya ukimwi vimegeuka vimekuwa corona sasa hivi, ama hivi virusi vya corona ni virusi vya aina gani? Tukianza kwako Bi Halima ambaye wewe ni mkuu wa kitengo cha elimu ya afya Zanzibar.
Kwa sasa tunaongelea virusi vipya vya corona ambao ndio vinasababisha maradhi ya corona hivi sasa. Lakini tukizungumzia corona kwa ujumla, maradhi ya corona yaliwahi kuingia enzi za zamani, lakini yaliishia tu huko nchi za Asia.
Okay.
Toka mwaka 1060 yakazikumba nchi mbalimbali za Uchina, baadaye yakapotea, lakini mlipuko mkubwa ulikuja mwaka 2003 hadi 2004 ambapo takriban ya watu wapatao 7,000 waliweza kupoteza maisha kipindi hicho. Lakini haikuwa corona hii tunayozungumza leo. Corona ile ilikuwa ni aina ya SARS na MERS. Kama tulikuwa tukisikia mambo ya mafua ya ndege na nini, ni virusi vile vile vya corona. Lakini Tukisema kirusi kipya cha corona, kwa nini kipya? Kwa sababu kimekuja na tabia zake tofauti tofauti. Tabia tofauti zipi? Kirusi kile cha mwanzo kilikuwa sana kinaweza kuelea katika njia ya hewa, na tulikuwa tunasema mafua ya ndege. Ndege ndo ambao walikuwa wakiathirika, wanaathiri wanadamu, na wanadamu hawakuwa wakiathirika kiasi kikubwa kama hii leo.
Mm.
Lakini hichi kirusi cha corona tunakielezea leo, kweli asili yake kimetokana na wanyama kikamwingia wanadamu. Lakini once walivyokisha kutoa tu wanyama kukileta kwetu, kazi yao imekwisha. Sasa hivi tunayazungumzia maradhi haya au maambukizi ya mtu kwa mtu, tumesahau tena wanyama.
Okay.
Kwa hiyo kirusi hichi kina utofauti kwa sababu hakiwezi kwanza kusafiri masafa ya mbali.
Mm.
Kirusi hichi kinaweza kumwingia mtu anapokohoa, anapokwenda chafya, anapopenga mafua. Kwa hiyo kama upo katika masafa ya karibu yasiyozidi mita 1, kirusi hichi kinaweza kikakuingia. Lakini ukikaa masafa zaidi ya mita 1 unaweza kunusurika na kirusi hichi. Sio kama ile zamani kinaelea katika hewa.
Okay.
Kwa hiyo hichi unaweza ukajikinga nacho. Na kirusi hichi tatizo lake jingine, ukienda chafya, ukikohoa, kikiingia kwenye meza kinabaki pale. Kwa hiyo kubaki kwake pale, kama mtu anakuja na mikono mitupu alafu akijishika pua, akijishika macho, akijishika sehemu yoyote ambazo mucous membrane zipo, kwa hiyo anaweza akapata maradhi haya. Na labda asili ya neno corona imekuja kutokana na kile kirusi chenyewe, umbile lake kipo kama shape ya crown hivi. Crown ilitajwa nuvaa wafalme.
Okay.
Kwa hiyo ndo wakatoa hilo neno corona.
Corona.
Na tukisema sijui COVID-19 au nCoV-19 inaitwa novel corona 19 kwa sababu novel ni neno linaloashiria kitu kipya, na 19 kwa sababu virusi hivi vipya viligundulika mnamo mwishoni mwa mwezi Disemba 2019. Na ndio maana tukawa tunasema sasa hivi COVID-19, COVID-19. Na hii imeonekana sana kuwashambulia wanadamu kwa kiasi kikubwa.
Okay, sasa kabla hatujarejea kwako, kwanza twende kwa Ahmed Hani Mohamed. Ambaye huyu pia ni afisa habari kitengo cha mawasiliano. Kama ambavyo mmemsikiliza Bi Halima ameelezea hapo kuhusiana na corona, lakini akielezea pia historia yake kwamba havikuja tu leo kwa jinsi ambavyo watu wanavyoona, no, ilikuja tokea zamani. Labda pengine kwa mwananchi wa kawaida asiyefahamu nini corona, kama utakuwa na tafsiri tofauti na ile ambayo alieleza, ama kama utakuwa na cha kuongezea pia kuhusiana na hii kwanza.
Asante ndugu mtangazaji, nafikiria mwenzangu hapa ameshaelezea vizuri, lakini kwa kuongezea tu, corona ni ugonjwa wa homa ya mafua makali ambao unasababishwa na hivi virusi vya corona. Na virusi hivi kama alivyoelezea kwamba sasa hivi tayari vimeshatoka katika ule mfumo wa kusema kwamba kutoka kwa wanyama kuja kwa binadamu, kwa maana asili yake vilitoka kwa wanyama, lakini sasa hivi vipo kwa binadamu. Ina maana maambukizi sasa hivi yanakwenda kwa mtu kwenda kwa mtu mwingine. Kwa yule mtu ambaye tayari ana virusi vya corona anaweza kumwambukiza mwingine kupitia njia ya hewa. Lakini tukisema kwa njia ya hewa hatumaanishi kwamba virusi vipo hewani, hapana.
Mm.
Mtu anakohoa ama anakwenda chafya, vinabaki sehemu. Kwa mfano yenyewe WHO au Shirika la Afya Duniani wamesema kwamba hivi virusi kwenye sehemu ya chuma, kwa mfano mtu kaenda chafya, vimebaki kwenye meza ya chuma ama kiti, kuna uwezekano wa masaa 12 kubaki pale vile virusi. Kwa hiyo mtu anaweza kaja akashika kwa mikono vile virusi, na tunaambua virusi hivi kwenye mikono vinakaa kwa muda wa dakika 10.
Mm.
Kwa hiyo anaweza akavichukua kwa muda ule ule akachezea macho, pua, kwenye sehemu ambazo zenye maji maji, virusi vile vikaweza kuingia ndani. Lakini vile vile wanasema kwenye sehemu ya fabric au sehemu ambayo yenye tuseme aina ya kama nguo ama pamba, virusi hivi vinakaa kwa muda wa, wanasema kwamba kwa muda wa masaa 9 vinaweza kukaa. Kwa hiyo inawezekana nguo ikawa ipo ndani tu haijapata jua lolote, mtu akaenda nguo ile kaibeba, pengine anataka afue, akavichukua vile virusi.
Mm.
Lakini nguo ile ile ambayo ilipata maambukizi kama itapata jua at least masaa 2, basi vile virusi wenyewe vinakufa moja kwa moja.
Okay, sawa. Lakini tukiangazia hapo hapo katika hizo njia za kuambukiza, kama ambavyo nimeeleza, unaambukiza kwa njia ya hewa, chafya na masuala mengine. Lakini licha ya ugonjwa huu kuendelea kuonekana, mavisa kadhaa tukishuhudia barani Afrika, wako baadhi ya wananchi wanaamini kwamba hivi virusi Si kwa ajili ya mataifa yetu ya Afrika, ni kwa ajili ya wenzetu. Na wako baadhi ambao walitoa ushahidi wanasema kwamba wao wanachokiangalia ni temperature, yani nyuzi joto. Kwamba virusi hivi havina uwezo wa kusurvive nyuzi joto kuanzia labda 28, 27 na 28 mpaka 30, 32, ambayo kimsingi kwa mfano kama sisi Zanzibar pamoja na Tanzania ndio huwa tuna tembea sana katika temperature hiyo, nyuzi joto hiyo. Ingawa iko baadhi ya mikoa michache ndio ambayo inashuka zaidi ya hapo, kwa mfano kama Arusha, Njombe, Iringa na baadhi ya maeneo mengine. Hili labda ni ukweli kiasi gani?
Asante sana ndugu mtangazaji, labda pia tujiweke sawa na ile njia ya maambukizi, kwa sababu tunajua wasikilizaji wanatusikiliza vizuri, hatutaki waondoke vibaya. Kwa hiyo kama tulivyokwisha kusema, corona inaambukizwa kwa majimaji yatokayo katika njia ya hewa. Kitaalamu wanasema ni droplet infection. Ndio maana anasema mwenzangu pale, mtu anapokohoa, anapokwenda chafya, kwa sababu tunataka kuweka sawa vizuri, wasije wakaona kwa njia ya hewa kama vile maradhi ya TB na maradhi mengine.
Okay.
Hii kwa mtu tu kukaa akapumua, mtu hapati corona. Lakini mpaka pale anapokohoa na kutoa zile maji, chembe chembe za maji zinatoka katika mdomo wake, pua yake, kwa hiyo mtu anaweza akapata corona. Ndio maana inaitwa droplet infection. Mpaka upate zile drop zilizokuwa zina maambukizi zikakuingia wewe, ndio pale unapopata corona. Tukija katika swala lako ulituuliza ndugu mtangazaji kwamba hivi virusi unasikia vinapea zaidi katika mazingira ya baridi.
Yeah, katika nyuzi joto hizo ambazo zimeelezwa kwamba 26, 25 na kwenda chini huko.
Okay. Hata na sisi tunasikia taarifa mbalimbali kama wizara, kama wataalamu, lakini zaidi ukitaka kula taarifa huwezi kusoma zaidi zaidi kwa sababu haya ni maradhi mapya kama tunavyojua. Ila asili ya kirusi cha corona kinaweza kikamea katika mazingira yoyote, na ndio maana mazingira nini corona imeingia kwetu. Kama kingekuwa hakimei wasingefika kwetu hapa leo. Ila yale mazingira mazuri zaidi wanaweza wakamea na kukua kwa haraka ni kwenye nchi za baridi. Ila kukaa wanaweza wakakaa katika mazingira yoyote.
Yoyote.
Nasema hivyo kwa sababu tusije tuka relax, tukaona labda sisi sio victim wa corona tena, yani si wahanga wa corona, labda sisi hayatuhusu au vipi au vipi.
Okay. Sio hanga corona. Okay.
Kwa kuchukulia mfano tu, hata huyo mgonjwa mmoja tulompata hapa ni mgonjwa mwenye asili ya Kiafrika. Ni mgonjwa, ni asili yake hasa ni kutoka Ghana. Hata kama alitoka tu huko nchini Ujerumani, ni raia wa huko, lakini asili yake hasa ni mtu wa Ghana na ni Mwafrika. Kwa hiyo tusome kutoka hapo. Kama kuja kwake tumepata somo na sisi kuweza kujua kwamba hata vile virusi kwa mtu wa Kiafrika vinampata, vinaishi. Unasema si hawezi kupata corona bwana, corona kwa wazungu bwana, corona kwa watu wa Asia bwana, corona kwa nini, corona kwa mtu yoyote. Kwa hiyo hadhari tuchukue kwa sote.
Okay, tukija kwenye dalili sasa za mtu ambaye mwenye virusi hivi vya corona, mtu ambaye labda pengine ili aweze kujigundua kwamba yeye huenda ama akajishuku mwenyewe binafsi kwamba kutokana na hali ambazo uko nazo kuna umuhimu wa kukimbilia katika kituo cha afya walau kuweza kupata ushauri wa daktari kwa hicho ambacho kinachomsumbua. Ni dalili zipi ambazo kimsingi hizi mtu akiziona sasa nasema kweli mimi huenda nikawa na tatizo hili la corona?
Asante sana. Dalili zipo nyingi kama tulivyosema mwanzo kwamba huu ni ugonjwa wa mafua makali. Kwa hiyo kwanza wanasema kwamba Shirika la Afya Duniani wanasema yoyote ambaye atapata maambukizi ya hivi virusi anachukua siku 2 hadi 14 hadi kuonyesha zile dalili. Kwa maana kutoka siku 2 hadi 14 na wastani wa siku 5 mtu anaweza zikajionyesha hizi dalili kwa yule mtu ambaye ameambukizwa. Kwa inawezekana ukapata maambukizi leo lakini isionekane, lakini kuanzia siku 2 hadi 14 na wastani siku 5 mtu anaweza kupata maambukizi. Na dalili hizi tunasema kwamba zinaweza kuonekana kama dalili za magonjwa mengine ikiwemo kama flu na mengine katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo inawezekana mtu kichwa kikamuuma sana, akaa na mafua, kuna kikohozi kile kikavu, akapata vidonda vya koo kutokana na vile nature ya vile virusi tare, akajihisi mchovu, homa kali, misuli kana anapata maumivu ya misuli, lakini vile vile dalili nyingine ikawa moyo ukawa haupigi kama vile inavyotakiwa na hatimaye kupelekea mtu kutojihisi vizuri. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa dalili ambazo mtu anaweza kuziona.
Kwa hiyo kitu cha msingi mtu anaweza kaona akapata dalili moja, na kulingana na Shirika la Afya la Dunia linasema kwamba dalili mbili tu zinatosha mtu kuweza kujishuku na kuchukua hatua. Na dalili ya mwanzo anasema kwamba joto, ikionekanika kwamba joto lako limezidi zaidi ya asilimia 37, degree 37, unatakiwa kwamba hapo jishuku, kwa nini ile joto langu? Je, sijakutana na mgeni yote, sijatoka katika mazingira yote tare. Lakini vile vile dry cough, tunasema kile kifua kikavu. Ukijiona una kifua chako kwamba na kifua na huku na homa, basi ni dalili za kwanza ukiachia hizo nyingine. Kwa hiyo hizi ni dalili muhimu zaidi, ukiachia zile dalili nyingine mtu unatakiwa kwamba ukishajiona hivyo basi uweze kupata ushauri kwa wataalamu wa afya. Inawezekana tayari una dalili hizo za ugonjwa wa corona.
Okay, sawa. Ili tufahamu hiyo kisa cha mwanzo ambacho tayari kwanza mpaka sasa hivi vipi? Kisa niko kimoja ama vimeongezeka visa vingine?
Kisa ni hicho hicho kimoja.
Mpaka sasa kisa kimoja.
Na Mungu atujalie tusije tukapata kingine.
Okay. Amina. Na moja ya maswali ambayo amekuwa akijiuliza sana wananchi kwa ujumla kwamba yule mtu mpaka ametoka zake Ujerumani hadi amefika hapa, amepita tayari labda mfano Tanzania bara, akapimwa airport, akapita hapa akapimwa, lakini haikuonekana hiyo. Baada ya kuripoti hoteli, baada ya siku mbili, siku moja siku mbili, ndio ameweza kujishuku na hizo dalili na hatimaye kweli akakutwa kwamba maambukizi na virusi. Inakuwaje hii? Kwa nini yani siku ile ile asionekane nayo na let's say huko kwa ama airport labda Dar es Salaam ama hapa hapa kwetu, wakati siku ya mwanzo anakuja mpaka kaa siku moja ama mbili ndio amekuja kugundulika na hivyo virusi. Hii ikoje? Kitaalamu labda ikoje?
Asante sana ndugu mtangazaji. Labda niseme sitaki kuingilia sana kwenye utaalamu ndani huko kwa sababu nazungumza na watu tofauti tofauti. Lakini ili upimwe lazima upite katika daraja tofauti. Mpaka sasa hivi hapa kwetu Zanzibar au nchi nyingi tunazofuata mwongozo wa WHO, sio kama kila mtu anokuja kama mgeni kama hivi apimwe tu. Kipimo chetu cha kwanza kinachotupa ishara au tuseme alert kama labda huyu mtu ana tatizo ni ile temperature ambayo tunampima. Ndio wale ukiona watu wa airport au seaport ukiwaona wanachukua zile thermoscan na kuweza kupima, ni kuweza kujua tu joto lake la mwili. Kwa hiyo yule atakayekutikana ana joto kubwa zaidi ya nyuzi 38, kwa hiyo yule anakuwa kama ni mshukiwa na anawekwa pembeni na kuendelea kuulizwa maswala na kufanyiwa hatua zinazomshuku.
Joto kubwa.
Sasa sijui huko alikopita, pengine labda hilo joto halikuwa kubwa. Ila kwa mikakati iliyokuwepo sasa hivi, mtu yoyote anayetoka katika nchi ambazo zina maambukizi ya corona, kwa hiyo sisi kwetu tunamweka labda kama ni mshukiwa na anatakiwa ajitenge zile siku 14 na anafuatiliwa na mabwana afya wa katika wilaya husika. Atafuatiliwa kwa siku 14 na siku zile 14 zote atakuwa anapimwa joto, na ikiwa maendeleo sio mazuri tunamchukua kipimo, tunaweza kuja tukiona ana dalili nyingine pia zinazotuashiria kwamba ana corona, kwa hiyo hapo tunachukua kipimo. Hatufanyi kipimo tu kwa kila mtu ambaye hata kama hana dalili, hatujafikia huko, kwa sababu kipimo hicho hapa kwetu hakipo. Kwanza tunaenda kupima Dar es Salaam, Nimri tu, katika hiyo maabara kubwa ya Nimri ndio tunakwenda kupima.
No, taifa.
Hatujafika huko. Labda tungekuwa tuna maabara hapa, kila anokuja tunamchukua swabu na tunampima, ingekuwa hivyo.
Okay, sawa.
Lakini WHO huwa wanatoa vigezo, labda akiwa hivi mfanye hivi, akiwa hivi mfanye hivi, ndo mpaka tunafikia huko.
Sawa, Bwana Ahmed, kuna kitu nikizungumzia hapa kuhusiana na stage, kwamba kuanzia siku ya kwanza labda mpaka ya ngapi ndio wakati mwingine mtu anaweza akajua na hizo dalili, ama huenda pia ndio sababu wakati mwingine inatokea mtu anaweza akapita kwa kuwa bado hajafikia stage akaonekana yuko kawaida kabisa, ila baada ya siku moja siku mbili ndio ile hali joto sasa inazidi kupanda, ndio dalili zinaanza kujitokeza.
Ni kweli ndugu mtangazaji, nafikiri nitaka niongezee, mwenzangu kaelezea vizuri. Ni kweli kwamba huu ugonjwa ili upate maambukizi mpaka kujitokeza dalili kama tulivyosema na hizo siku 14. Kwa hiyo inawezekana wengine kulingana na ile viral load, kama virusi utakuwa navyo vingi, ina maana dalili ni rahisi kujitokeza zile siku za awali kuliko inavyotakiwa. Lakini kama itakuwa virusi vyako ni vichache, dalili zile zinaweza zikafanya nini? Zikachelewa. Kwa hiyo inategemea na ule wastani.
Ikachelewa.
Inawezekana huyo mtu tayari ameshapita huku, kapita airport hii, kapimwa joto, lakini yupo vizuri, lakini ilikuwa bado ile virusi yenyewe au zile dalili bado hazijajitokeza.
Kwa hiyo kwa kuongezea hapo tu ndugu mtangazaji, na maradhi haya tunavyojua kwamba hata kama hujapata zile dalili na ishara, bado wewe unaweza kumwambukiza mtu mwingine.
Okay.
Kwa hiyo hilo tunapaswa tulifahamu, na ndio maana basi Once tunapomkuta mtu aliye ana maambukizi ya virusi vya corona, basi tunakuwa tunafata wale watu wote wa karibu, yani tuna kitaalamu tunaita contact wale, kama labda tunoka nao nyumbani kwake, alipanda bodaboda wapi, alipanda bodaboda wapi, alikaa hoteli wapi, alikaa wapi, wote wale tunawahesabu kama ni washukiwa na tunaanza kuwafuatilia kwa karibu ili tujue kama na wao wamepata maambukizi au hawajapata maambukizi.
Kwa karibu. Na nani? Okay. Na kufuatia ile kisa cha kwanza ambacho tayari kimeripotiwa mpaka sasa, labda pengine ni watu wangapi mliwashuku na mkaanza kuwafuatilia? Au takwimu halisi bado hujaja nayo?
Tukichukulia hivyo, watu wengi tayari walikuwa wafuatiliwa. Hii ni kesi tu ilikutikana positive, lakini kabla ya hapo watu wengi tulikuwa tukiwashukia na tukiwachukua vipimo, wanafika hata 9 huko nyuma, tukachukua vipimo tukapeleka bara, tukarudi vipimo vikawa havina maambukizi. Na hata hivi sasa tunavyosema washukiwa wapo, wako tunawafuatilia watu chungu nzima katika hoteli tofauti tofauti.
Okay. Kwa hiyo kwa tafsiri ni kwamba wananchi wasione kwamba serikali haifanyi kazi. Kazi inafanyika na kazi ya kukabiliana na hii na hawi virus corona inafanyika usiku na mchana.
Inafanya kazi usiku na mchana.
Kabisa kabisa kabisa.
Okay, sawa. Dakika ni 45, msikilizaji, nafasi ni kwako sasa kuendelea kuweza kunitumia message kama utakuwa na swali lolote lile kabla ya kuendelea na mazungumzo yetu hapa, ambapo pengine ungetamani kufahamu kutoka kwa watu wa kitengo cha elimu ya afya kwa hapa Zanzibar, lakini kubwa zaidi tukizungumzia ugonjwa wa corona, moja ya virus ambayo kwa sasa imekuwa tishio kubwa duniani. Maana kwa takwimu tu kama nilivyokueleza mpaka juzi, jana sijapata, lakini mpaka juzi watu karibuni 9,000 na ambao walikwisha fariki, lakini watu zaidi ya 200,000 na ambao walikwisha kuambukizwa, huku wengine zaidi ya 85 wakiripotiwa kupona. Kwa hiyo hali kwa hivyo, na sio kwamba ugonjwa huu watu hawaponi, hapana, wako ambao wanaopona. Kwa hiyo nitumie message kupitia 0773 9329 39 kama una chochote ambacho unataka kuweza kukifahamu kutoka kwa watu wa kitengo cha elimu ya afya kutokea hapa Zanzibar. Okay, sawa, ni wakati wa kwako sasa kuweza kupitia message ambazo tayari umeendelea kuweza kunitumia hapo ulipo, ili ndio nafasi ya kuweza kuzipitia. Anaitwa Lukman, anasema nawasikiliza kutokea Pemba, Wesha, Chake Chake. Nawapata vizuri kaka. Ugonjwa wa corona kaka ni hatari, naomba sana elimu iendelee kutolewa hasa huku kwetu visiwani jamani. Na nataka kujua vipi kwa upande wa Pemba mpaka sasa hakuna hata mmoja ambaye ameripotiwa. Naam, msikilizaji, nataka kuweza kufahamu kwa upande wa Pemba mpaka sasa kisa kimoja ambacho kimeripotiwa hapo Unguja, nafikiri tayari ushaeleza, lakini nataka kujua kwa upande wa Pemba hali ikoje?
Labda kwa kukusaidia tu ndugu yangu au rafiki yangu, tumesema sana, tumepiga kelele sana, mpaka sasa hivi tuna kesi moja tu ya mgonjwa wa corona.
Kisa kimoja. Okay, sawa. Wacha tuangazie kwa upande wa message nyingine. Anasema je, utajuaje kama mgonjwa wa corona kama amepona au la? Anaitwa team leader. Hajasema hata yuko wapi. Naam, bwana Ahmed, utajuaje bwana kama huyu mtu amepona kwa?
Asante. Asante sana. Kama tulivyosema kwamba ugonjwa huu ukija unakuja na dalili. Tumetaja dalili nyingi, ndugu mtangazaji na ndugu wasikilizaji, kwamba ikiwemo kuumwa na kichwa, tumeona kwamba mkuu wa mtu na mafua makali, makamasi yale, kuumwa na koo, kujisikia uchovu, misuli, moyo kutopiga. Kwa hiyo zile dalili ambazo tulizisema tare, baada ya kutumia dozi ambayo utakuwa ambapo umeshauriwa na mtaalamu na hizi dalili zote zikaondoka, basi tunaweza kusema kwa upande fulani kwamba tayari utakuwa ule ugonjwa wako umeweza kutibika. Kwa sababu tukija kwenye tiba nafikiri tutaelezea vizuri baadaye, lakini tiba maana yake mtu anakuwa anatibiwa kulingana na zile dalili na ishara. Kwa maana kama ana mafua makali, koo inamuuma na nini, kwa wataalamu wanampa tiba au dawa kulingana na zile dalili ambazo alikuwa nazo. Kwa hiyo kumalizika kwa dalili hizi na kurudi katika hali yake ya kawaida na shughuli zake za kawaida, kutojisikia uchovu, kwa hii ni kuonesha kwamba kwa upande fulani huu ugonjwa tayari utakuwa kwa yule mtu hanao tena.
Okay, sawa. Anasema asalamu alaikum, anaitwa Amina kutoka maeneo Mwembe Makumbi. Anasema nilikuwa nauliza serikali imesema imezuia safari ya ndege kutoka nje, lakini Ya, nafikiri ilitolewa tangazo ndege mwanzo nafikiri ilikuwa ni ndege za Italy za kitalii ambazo Mheshimiwa Waziri alisema zimepigwa marufuku, lakini hata jana pia waziri wa utalii naye alitoka na kuzungumza kwa baadhi pia ya ndege pia vile vile za watalii na kutoka mataifa ambayo yameathirika zaidi, nafikiri imepigwa marufuku.
Ndio.
Lakini okay, sawa, kama na chochote cha kuongezea katika hili katika swali ambalo limeulizwa, basi karibuni sana,
Asante.
au tayari umejitosheleza ya kuhusiana na kupiga marufuku hizi ndege hasa za namaanisha kwamba za baadhi ya mataifa ambayo yameathirika zaidi ikiwemo Italy na mengineyo.
Sawa. Kama napenda kuwajulisha ndugu wasikilizaji kwamba serikali yetu ipo vizuri katika kutunusuru wananchi wake, tunatakiwa tubaki salama, na ndo awali tukaanza kuistopisha ndege ya Italy kuja huku kutokana na hatari zake zilikuwa zaidi. Kwa sababu kwa nini tunasema hatari zaidi? Tuliona kama Italy wao wenyewe walichelewa kuchukua zile hatua za kudhibiti ugonjwa wa corona. Kwa hiyo tukaona kama na Waitali wengi wakawa wanakuja huku, mamia kwa mamia wanakuja.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo na kuna ndege zilikuwa zinakuja direct kutoka Italy mpaka kwetu hapa. Kwa hiyo tukaona hii hatari ni kubwa, na ndio maana hatua za mwanzo ili kuwanusuru wananchi wa Zanzibar tukaona tuzisitishe za Italy. Lakini tukaona bado wale Wataliana wanatumia ndege nyingine na wanaweza kufika hapa. Sio Wataliana peke yake, na watu tofauti ambao nchi zao tayari zishakuwa na maambukizi makubwa ya hii corona wakawa wanaingia nchini hapa. Tukaona mwarobaini wa kufanya hivi ni kuzuia ndege zote zinazotoka nje na kuingia nchini kwetu, kwa sababu tukaona hatuna jinsi. Kwa sababu kwa nini tumefanya hivyo? Nchi nyingi za Kiafrika ambazo zimepata corona kwa sasa zimepata corona kwa watu ambao wametoka nje. Kwa hiyo hata na hii kesi tulionayo hapa Zanzibar sio ya Mzanzibari ambaye yupo ndani akapata tu corona, ni mtu aliotoka nje akaingia ndani kwetu akagundulika na corona.
Natoka nje.
Kwa hiyo tukaona mwarobaini ni kusitisha hizi safari mpaka hali itakapotulia. Hatusemi kama maisha ndege hazitukuja hapa.
Okay, sawa. Na cha kuendelea pia kuweza kumjuza msikilizaji ni kwamba hii zoezi la usitishaji wa ndege limefanywa namaanisha kwamba na serikali kwa nia njema. Maana ukiangalia Italy katika mataifa yote barani Ulaya ni nchi ya mwanzo kabisa ambayo inaleta watalii wengi Zanzibar kuliko taifa lolote lile barani Ulaya. Na kwa wiki ilikuwa ndege 5 zinaingia hapa za watalii. Kwa hiyo kwa mwaka maximum kama watalii 200,000 hivi kutoka Italy peke yake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni idadi kubwa zaidi na serikali ilikuwa ikipata mapato, lakini kutokana na uzito wa hili jambo hili yote yameamua yastopishwe ili tuweze kuwa salama zaidi. Kwa hiyo si kazi ndogo ndugu yangu, kazi kubwa na juhudi ziendelee kuweza kufanyika.
Na kwa ushahidi tu ndugu mtangazaji, sasa hivi kama utaona vifo vingi sasa hivi viliongoza Italy kuliko hata China ambayo maradhi yalipatikana mwanzo.
Okay, sasa huyu anasema naomba kuuliza jamani, hawa si madaktari. Anasema daktari, naomba kuuliza kwa mujibu wa maelezo ya kitaalam, tunatakikana tusikumbatiane na wala tusigusane kwa midomo. Anasema je, hili mpaka kwa mke wako au vipi? Nafikiri lakini jana nafikiri rais wa Kenya alizungumza
Kwa hiyo nahisi alizungumza vipi rais wa Kenya? Labda
akasema inawezekana hata mtu na mkewe.
lakini mimi naweza kusema naweza kuungana na rais wa Kenya, naweza nikakaa mbali kidogo na yeye, kwa sababu kama huyu mkeo ana historia ya kusafiri, ana dalili, unaweza ukaepuka kama mtu mwingine na yeye, kwa sababu usijekuwa kama ndo mkeo lakini hana dalili, hana hivi, hana hivi, ikawa ukaona mke wangu hawezi kuniambukiza. Kama ana vile vigezo vyote vya sheria vya hatari, naye tuepukane, kwa sababu kesi nzuri hata hapa huyo tulimlaza ana mkewe, lakini wote tumeweka katika isolation tofauti na kuweza mpaka kuchukuliwa kipimo kujulikana hana anayo, ni mtu na mkewe, lakini hatukuona tukawatia chumba kimoja, wote tutakuwa nao, hatukufikiria hivyo. Na yule mmoja amekuja na maambukizi, mmoja hana. Kwa hiyo
Okay, sawa. Hujambo hapo mjengoni. Natoa ushauri kwa wazazi wawe makini na watoto kwa kuwa tangu shule zimefungwa wamekuwa wakirandaranda sana. Anaitwa Zuu. Okay, nafikiri wazazi wataweza kulifahamu hilo, maana lengo la serikali kufunga shule watoto watulie nyumbani. Sasa kama amekuwa kirandaranda, nafikiri ni swala jingine. Anasema je, wahudumu wa afya na wa vituo mmejipangaje kuwapatia elimu kuhakikisha kwamba wanaendelea kuwasaidia watu watakaobainika kuwa na virusi hivyo. Anaitwa Haji akiwa maeneo ya Nyarugusu. Kwa upande wa wahudumu wa afya, kwa upande wa utoaji wa elimu, labda pengine mmefanikiwa kwa kiasi gani mpaka hivi sasa?
Kwa kweli kila wakati narudia kusema tena na tena, hili janga ni jipya, lakini mikakati mingi ya serikali au ya wizara binafsi, Wizara ya Afya imepitikana. Kwanza yalipokuja tu maradhi haya tulikaa kama team na kuweza kufikiria nini tufanye. Tukafanya plani kubwa ambayo inashirikisha watu katika pila tofauti, au nisemeje, vipengele tofauti, kwa sababu kuna pila tuseme kama hii yetu ambayo tumekuja hapa ni pila ya mawasiliano.
Pengine.
Mawasiliano ya kutayarisha wanajamii kutokana na hatari ya corona, inaitwa kwa kitaalamu inaitwa RCCE, Risk Communication and Community Engagement.
Okay.
Alafu kuna pila nyingine ambayo ya case management, ndio hii ya matibabu na mambo mengine. Pia ina mipango yake na imejipanga, inajua nini ifanye. Kuna pila nyingine za mambo ya logistic. Je, yakija maradhi haya, vifaa gani vitahitajika na kwa kiasi gani? Yote ikawa imejipanga na ipo in place. Kuna pila ya maabara. Je, tuwe tuna vifaa gani vya kuweza kuchunguza haya maradhi? Tuwe tuna nini tayari imejipanga na vifaa hivyo vipo. Na ndio maana leo tukaona watu alipotokea tu huyu mshukiwa akapimwa, hatukubabaika wapi pa kumpeleka. Tayari tulishakuwa na isolation center ipo tayari na kila kitu chake, na tunaenda tu kwa amani. Na pila nyingine. Labda kusema masuala ya kusomesha hao, hizi pillars baada ya kusha kuundwa ikaanza kusomeshwa team ambayo inaitwa Rapid Response Team, timu ya kuweza kukabiliana na majanga yatakapotokea ya hatari.
Okay.
Kwa hiyo timu hiyo iko ya national, yani ya kitaifa ipo juu, alafu tukashuka chini kuna timu ya kiwilaya. Kwa hiyo unatakiwa ushuke chini tena timu ya shehia.
Sheria.
Lakini kwa hiyo na wilaya hizo ziko Unguja na Pemba, zimesomeshwa hizo. Kwa hiyo zipo, Unguja ipo, Pemba ipo. Kwa hiyo kutoka pale kwenye wilaya wao ndo wanawafundisha wa chini zaidi. Lakini chini tuna waelimishaji wetu wa kujitolea tunawaita CHV, ambao hao wamepatiwa hiyo elimu ya corona. Na kusema hivyo basi wamepatiwa elimu ya corona waelimishe wengine, lakini pia wakapatiwa elimu juu ya mambo ya Kiswahili niseme vipi? Mambo ya surveillance, mambo ya kufuatilia mwenendo wa huyu maradhi.
Kuwafuatilia mwenendo wa maradhi.
Unaona? Kwa sababu wao wapo ndani ya jamii. Kwa hiyo wakapewa kazi pia ya kuweza kuwatafuta wale washukiwa wenye zile angalau dalili na ishara, waweze kuwaripoti katika vituo vya afya, waweze kuripoti labda katika shehia yangu kuna huyu huyu ana hili, kwa hiyo achukuliwe hatua za haraka. Na wanafanya hivyo, wanaeneza elimu, lakini pia wanaweza kutrace washukiwa, lakini pia wanaweza kukusanya zile rumors au maneno yote ambayo hayako rasmi, mambo ya kiuvumi yote wana mabuku yao wanakusanya na wanatuletea.
Uvumi.
Na ndio maana tukikaa katika vyombo vya habari tunapata pa kuelezea, kwa sababu tayari uvumi tumeshaletewa na wale wahudumu wa kujitolea, tunajua wapi pa kuanzia. Uvumi uko hapa, labda kuna wagonjwa 7 wakati kuna mmoja, ndio maana tunaweka sawa. Sisi Zanzibar tuna mgonjwa mmoja tu.
Sawa, Bwana Ahmed, tumeshuhudia pia baadhi ya mataifa wao wanatenga maeneo. Bi Halima hapa amezungumzia, lakini kwa upande wetu sisi eneo liko sehemu gani na utaratibu wa matibabu ukoje hasa kwa hiki kisa cha kwanza cha huyu mshukiwa ambaye yupo katika kituo kwa hivi sasa?
Asante sana. Hiyo isolation center au sehemu ambao maalum ya kuwatenga wataalamu, ya kutenga wale ambao washukiwa ama wagonjwa, ni utaratibu wa kimataifa kulingana na mwongozo wa Shirika la Afya Duniani. Kwa hiyo kwa upande wa Zanzibar eneo hilo tumelitenga pale Kidimni pale wilaya ya Kati. Kwa hiyo wagonjwa wote kuna sehemu maalum pale imetengwa maalum kama ni camp. Kwa hiyo wale ambao washukiwa kila mmoja kaikwa section yake kwa ajili ya kwenda pale. Na kuna timu maalum ambayo serikali imeiunda ikiwemo madaktari kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja ambayo ndio wanafanya follow up kwa wale wagonjwa ambao wanaikuwa pale. Kwa hiyo kwa sasa hivi mpaka sasa hivi tunaposema tuna mgonjwa mmoja ambaye yupo pale amegundulika toka wiki iliyopita. Kwa hiyo hii timu ya madaktari wanakwenda pale kumwangalia, kumfanyia vipimo, kuangalia maendeleo yake ipoje mpaka kile kipindi chake ambacho itakapomaliza itaonekanika kwamba tayari tatizo lake limekwisha.
Okay, sawa. Naona muda nao unatupa mkono kweli kweli. Kwa kumalizia malizia, tukiwa tunaelekea ukingoni, Bi Halima, labda pengine una kipi cha kuambia Wazanzibari na wasikilizaji ambao wanatusikiliza kwa hivi sasa, alafu baada ya hapo tutapata nafasi ya kuweza kuelezea kama kuna kitu ambacho unatamani kushare na wasikilizaji na hukupata nafasi ya kuzungumza.
Asante sana ndugu mtangazaji kwa kuweza kunipa nafasi hii. Nadhani kwa vile janga tayari lishaingia katika nchi yetu hii ya Tanzania na pia Zanzibar hapa tayari tuna mgonjwa. Nachowaomba tu wananchi wa kwanza washikamane na njia za kujikinga na haya maradhi. Maradhi tayari yapo nchini, tusikae tukaona labda huyu hana huyu anayo. Tuchukue hatua kama tulivyoelekezwa na wataalamu, na hatua ya mwanzo ya kuchukua tuweze kunawa mikono yetu kwa maji ya kutiririka na sabuni kama tulivyokuwa tukitumia katika kujikinga kwa maradhi mengine. Naomba tena wanajamii wenzangu wasipaniki wakaona labda lazima wao wapate sanitizer ndo mikono yao iwe safi. Manake tumeshuhudia wanajamii wakienda kwenye maduka ya dawa kununua. Siku hizi ukienda sanitizer zimemaliza, na sanitizer zimekuwa zimepandishwa bei kwa sababu anaona mtu hakuna kinga ya corona zaidi ya sanitizer.
Hapana.
Nawaomba tena watumie kitambaa au tishu katika wanapenga mafua, wanakohoa au wanakwenda chafya, wajifunike midomo pamoja na pua. Kama tulivyosema, maradhi haya yanaambukizwa kwa majimaji yatoka njia ya hewa pale mtu anapokohoa au anapokwenda chafya, au hata wengine kusema, manake kuna watu wengine wanaitwa miamvuli wakisema mate yanatoka. Kwa hiyo tujitahidi angalau yasiende kwa watu wengine na kuwaletea maambukizi. Lakini pia naomba hata hizo tishu tunazotumia tusiwe tunatupa tu kama zamani, tunatutie katika debe la taka maalum lenye ufuniko ili tuepushe maambukizi yasije kutuingia sisi. Tusitupe, watoto wetu wanaweza kuokota na wakaweza kupata maradhi ya corona. Na waomba tena wajiepushe na mikusanyiko. Sasa wakati sio. Kwa hiyo tujiepushe na mikusanyiko kama tulizoea kwenda kwenye masherehe, tulizoea kwenda kwenye mabaa, tulizoea kwenda sasa hivi mambo hayo tuweze kuyapunguza ili tuweze kubaki salama. Na tujifunze pia kuweza kukaa angalau zaidi ya mita 1 baina ya mtu na mtu, kwa sababu kama tunajua kirusi cha corona hakiwezi kusafiri zaidi ya mita 1. At least tujiweke salama. Kwa hivyo tumezoea wenyewe urafiki, ushoga, lakini kwa kipindi hichi kinacho hatari ya corona, ningewaomba sana wananchi tuweze kupunguza. Na waomba tena wananchi tuepuke taharuki, hilo nalisema kila wakati, tuepuke kuvaa mamaski yale. Sasa hivi ukipita mpaka watoto unamuona mtu kavaa maski, maski yake ile alovaa jana kashaiweka mwenyewe, kishakoga kama kashakoga kishaitundika, kesho asubuhi huyo tena anatoka nayo anavaa. Tuepuke taharuki. Wanaotakiwa kuvaa maski ni wale watu wenye dalili na ishara za corona. Hizi kama tulivyozungumza kila wakati tunaongea, mwenye kwenda chafya, mwenye kukohoa, mwenye mafua makali, kubanwa na pumzi. Kwa hiyo yule ana tayari tushamweka katika tuseme suspect. Kwa hiyo yeye anaweza kuvaa mask ili awakinge wengine wasipate.
Wengine.
Mwingine anaruhusiwa kuvaa mask ni yule mtu anayemhudumia mgonjwa wa corona au mgonjwa mwenye dalili za mafua makali. Kwa hiyo yeye atatakiwa kuvaa mask ajikinge na yale maambukizi ya moja kwa moja. Lakini vinginevyo hutakiwi tu kuvaa maski. Hapo nyuma tulikuwa tukishauri wavae maski kama utakuwa kwenye mikusanyiko mikubwa, lakini mikusanyiko tayari tumeshaikataza. Kwa hiyo zimebakia hizi kriteria mbili tu za watu wanaotakiwa kuvaa maski. Jamani, tusitishane, sababu ilipotajwa tu corona Tanzania bara, bado kwetu kila mtu keshaenda kununua mamaski anavaa, na maski hizo zinarudiwa hizo kwa hizo. Kwanza ile ni kujiambukiza, umeziweka pale, hujui mtu kaikamata, ndo unajiingiza mwenyewe direct maradhi. Lakini maski kwanza sheria yake inatakiwa hizi za kawaida unazo hizi, masaa mawili tu mtu akae nazo azivue, na hutakiwi kurudia maski. Hata kama umesafiri kwa kwenye ndege na maski yako, ukishuka hapa unatakiwa kuitia katika debe la taka, kama unayo nyingine uvae, kama wale wenye hatari.
Okay, sawa.
Hiyo.
Tukimalizia kwako Ahmed Ali Mohamed, Ushauri wako kwa wananchi, wito wako kwa wananchi, lakini pia kama una kitu cha kuzungumza ambacho natamani kushare na wasikilizaji kwa siku hii hapa leo tukiwa tunatazama.
Asante sana. Nafikiri ndugu mtangazaji na ndugu wasikilizaji kwamba mwenzangu karibu ameshamaliza kila kitu, lakini cha msitizo zaidi, tukiangalia kwa mitandao ya jamii sasa hivi, nafikiri kutokana na hii social media na ukuaji wa teknolojia, kuna masuala ya mitandao ya kijamii, Facebook, wapi, simu, WhatsApp, na uvumi inakuwa ni nyingi, mitazamo potofu, na hii inaonekana ndio sababu kubwa ya kupeleka ile public panic, watu kuchanganyikiwa. Hayo mamaski ambayo anazungumza mkuu wangu hapa kwamba ni kutokana watu kuchanganyikiwa kulingana na zile taarifa na ile linavyoelezewa ukubwa wa tatizo. Kwa ninachoomba wananchi ni kusikiliza zaidi taarifa zile ambazo zinatoka kwenye vyombo maalum ambavyo vilivyotolewa na mamlaka ya serikali. Kwa hiyo usije kwenda tu kwenye mitandao ya kijamii Facebook ukasikia au kwa WhatsApp hii Zanzibar kuna wagonjwa 10, 20, hapana. Usubiri zile taarifa sahihi ambazo zitatolewa na serikali, na zile taarifa ambazo zitakuwa zimetolewa tu ambazo hujazithibitisha hutakiwi kuzisambaza. Na sheria ipo inasema kwa yote ambaye atakuwa amesambaza taarifa kwenye zile sheria ya mitandao, kwa sheria hii inafanya kazi, mtu anaweza kukamatwa na kuwekewa kifungo ama faini. Kwa hiyo tusisambaze taarifa ambazo zitakuwa hazijathibitishwa. Kwanza utakuwa umevunja sheria, lakini vile vile utapelekea mitafaruku kwenye jamii na watu kutochukua tahadhari kama inavyohitajika.
Okay, sawa. Na msikilizaji, dakika tayari zimekwisha tuacha mkono kwelikweli. Ulikuwa nasi pamoja katika kipindi hiki cha Ukweli wa Mambo. Kama ambavyo ulipata nafasi ya kuweza kuwasikiliza wageni wangu hapa studio, nilikuwa naye Ahmed Khani Mohamed ambaye ni afisa habari kutoka kitengo cha elimu ya afya, lakini pia nilikuwa naye Bi Halima Ali Hamis ambaye yeye ni mkuu wa kitengo cha elimu ya afya kwa hapa Zanzibar. Kuna mengi ambayo ameweza kuzungumza ikiwemo virusi hii ya corona, dalili zake, lakini vile vile hatua ama njia za kuweza kujikinga na namna ambavyo watu wanapaswa kuishi ili kukabiliana na maradhi haya ambayo kiukweli yamekuwa ni maradhi hatari duniani kwa hivi sasa. Kwa maana hiyo, kwa leo tunatamatisha hivyo, lakini bado tunaendelea kuwa nao vipindi vijavyo kwa sababu yako mengi ya kuwauliza, lakini muda nao hautoshi. Hata vile vile pia naona maswali yalikuwa mengi mengi hapa kutoka kwa wasikilizaji, lakini muda nao hautoshi. Kwa hiyo natumai pengine baada ya wiki mbili ama wiki moja tutakuwa nao pia kwa ajili ya kuja kuzungumza na kutupa mwendelezo, kwa sababu hili ni swala ambalo liko endelevu kwa hivi sasa. Kwa hiyo kila wakati wananchi wanapaswa kupata taarifa kuhusiana na hali jinsi ambavyo ilivyo na kuwakumbusha vile vile namna ya kujikinga. Maana tunafahamu hata vitabu vitukufu vimesisitizwa sana katika swala la kukumbushana. Ndio maana kila Ijumaa tumekuwa na maimamu ambao wanatupa habari zile zile tunazifahamu, lakini wamekuwa na jukumu kubwa la kutukumbusha. Kwa hiyo natumai hata nanyi pia baada ya wiki mbili nikialika hapa nitawaona, sivyo?
Asante, tupo. Asante.
Okay, sawa. Nami naitwa Suleiman Mohamed. Tutakutana tena wiki ijayo katika Ukweli wa Mambo. Nikutakia usikilizaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea.